Uhali gani? Natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mandugu zangu, madada zangu, ama kwa ujumla ni mandugu, sio? Lakini sasa tumezoea ndugu, dada. Kokote ama popote pale ambapo unanitazamia, ninashukuru sana kwa ile support ambayo unashow hii channel yangu kwa kusubscribe, kuwatch video zangu hadi tamati. God akubless tu sana. Yes. Mambo ambayo yatakayotokea. Haya ni mambo ambayo yatakayotokea ukiamua wewe kama mwanaume ama mwanamke kuwa umeamua kuenda ile njia ya kufungua boot ama kufunguliwa buti. Ninaongea ama ninataka kuzungumza na wale ambao wataamua ama wameamua ama wanapania kuamua kufunguliwa buti. Faida ya kufunguliwa, faida ya wale ambao wanahusiana kimapenzi wa jinsia moja, mwanaume na mwanaume, ama mwanaume ambaye ama mwanamke ambaye anafunguliwa buti. Faida ni moja tu, moja, kuwa yule ambaye anakufungua boot ndio anaenjoy. Hiyo tu peke yake. Lakini imejaa madhara tele. Imejaa madhara tele. Mimi nimekusanya kama 8 na najua ni mingi ambazo huwezi ambiwa. Huwa unaambiwa tu huwa inakuwa iko tight, ni tamu, buti huwezi pata maradhi, buti huwezi pata kisonono, huwezi pata gonorea, buti inakuwa iko tu safi. Bullshit, ujinga, upuzi. My brother, my sister, ikiwa umeamua kuelekea huo mwelekeo ama umeamua kuchukua hiyo njia, haya ndio mambo ningependa uweze kujua. Kabla niendelee na hii, kitu ambacho unafaa ujue kuwa uko katika chances kubwa sana ya kupata maradhi, kwa sababu mkundu haina kitu ambacho kinaitwa self clean kama kuma. Haina kitu ambacho kinaitwa self clean kama K. Ndio maana Mungu alimuumba mwanamke na akamuumba mwanaume. Mwanamke ile nunu yake iko na kitu kinaitwa self clean, yani discharge ambayo huwa inasafisha nunu yake ikitoa uchafu kila siku. Mkundu wako hauna kitu ambacho kinaitwa self clean. Kazi ya mkundu wako ni kutoa pupu. Hiyo ndio kazi ya mkundu wako. Haukuumbwa kudinywa mkundu. Uliumbwa we mwanaume kudinya mwanamke kwa K. Ndio maana iko pale. Ni wewe tu ujue mbinu na njia ya kuweza kudinya ile nunu ndiposa uweze kuridhika. Unaelewa? Number 1, ukiamua kuchukua njia ya kudinywa mkundu, number 1, hautakuwa na breaks tena. Breaks zako zitakatwa. Hutaweza kuhold pupu ikitaka kutoka.
Unajua kuna ule wakati unaweza kuwa umejipata katikati ya safari ama kwa umati wa watu, alafu unahisi kwenda haja. Kuna vile unaweza kaza na ikalost, ama unajipatia tu shughuli kwa akili yako na inapotea. Juu you know kila kitu kinaanzia hapa. Chochote kile ndiposa kiweze ku happen anywhere else, lazima kianzie kwa akili. So ukitoa akili yako pale kuwa ulikuwa unataka kwenda choo, basi hiyo choo inapotea tena itarudi wakati mwingine. Lakini kama ni wewe umeamua kufunguliwa boot, jua hilo jambo hauliwezi kutendeka, sababu wakati imegonga kwa kichwa ndani inataka kutoka na inatoka. Umeelewa? Grip itakatwa, the walls of your rectum itatobolewa, yani itakuwa na mashimo shimo. Kila siku mtu atakuwa na kudinya na kudinya uchafu ina, hata wakikudanganya tu kuna kitu ya kuosha mkondo, we danganywa tu, lakini we jua hivi, the more unadinywa the more wanararua zile linings, zile linings. Kumbuka ile ni matumbo, haijaumbwa kwa kudinywa, imeumbwa kwa kutoa vitu soft kama pupu, not hard kuni, sio kuni strong. Kuna zile kuni ambazo zinakuanga zimejaza mishipa, zikiingia mahali si mad fish. Ile kitu ni kitu ambayo imeumbwa kwa kutambaa mahali. Jambo lingine, number 2, waste kutoka ovyo ovyo. Ni vile nimesema tu, utakuwa umetulia hivi, vrr, inachomoka. Unashangaa hapa kunaenda aje? Pupu imechomoka tu hivyo hivyo tu. You have no breaks. In short, hakuna breaks hata kidogo. Yeah? Stima zimelost. Number 3, huwezi cheka kama mtu wa kawaida. Ati huwezi cheka kwa sauti ama kwa ile ati unacheka mpaka unasikia tumbo inauma. Bro, ukijaribu kufanya hivyo na umefunguliwa boot, pupu inatoka. Yes, pupu itatoka. Number 4, utaanza kutokwa na wadudu, yaani utaoza mkundu. Ukishaoza mkundu wako unaanza kutokwa na wadudu. Kumbuka ile number 1 nilisema, ukidungwa, ukiendelea kudinywa, kuna vile zina lining yako inakatwa, kuna tule tushimo kuwa tunakuwa created kwa mkundu wako. Alafu saa zile mwanaume anakumwagia zile sperms, hata kama unaoshwa, kuna zile sperms zinakwama kwa wall ya mkundu wako, so zinageuka zinaanza kukua wadudu, sababu mkundu wako ushaoza tayari. Can you imagine that scenario? Wale ma legend mnajua, mnaelewa, wakati ulikuwa uko mdogo, kuna wakati ulikuwa unapatiwa dawa ya minyoo. Wachana na hao wa karne ya saa hii, wale kitambo ulikuwa unapatiwa dawa ya minyoo, alafu unafika shuleni, kwa shule umesimama tu hivi, kamnyoo kanaanguka. Sasa hivyo ndio vile wadudu watakuwa. You are dead alive. Utakuwa unatembea ndio, lakini wadudu wanakutoka tu. Very bad scenario. Zile pesa zenye ulikuwa unadinywa ukipewa hazitakusaidia. Watu wengine ndio watakula, watapiga sherehe nayo wakikuongea vibaya. Can you imagine umenunua gari pesa mingi but you cannot ride in it. Huwezi. Reason being, lazima ufungwe pampers ndio uweze kutoka. Lazima ufungwe pampers ndio uweze kutoka kuenda mahali. Can you imagine that scenario, my brother, my sister? Too bad, too painful. Yaani hiyo ni number 5, utaanza kufungwa pampers. Number 5, Utaanza kufungwa pampers. Number 6, huwezi enda safari ya mbali. Okay? Huwezi enda safari ya mbali. Ati utoke tu, ati unataka kuenda. Can you imagine? Just as I said before, uko na gari. Eh? Uko na gari lakini huwezi enda mbali. Eh? Huwezi enda mbali because other people will be enjoying your car. Watakuwa ni enjoy vitu zako. Wewe huwezi toka unless uko na pampers. Na sijui ni pampers gani utakuwa unafungwa. Wewe mtu mzima, wewe mwanaume, wewe mama mzima. Imagine ile scenario, si ati wewe ni mgonjwa, ati ime happen tu wewe ni mgonjwa. Hii ni kitu ambayo umejiletea, umejitakia. Wewe umeamua kupiga dogi dogi ati ulimwe kuni, ati unatengeneza pesa ama ati unajipa raha. Toka huko. Number 6. Yani hiyo ni number 6, huwezi enda safari ya mbali. Number 7. Na hii ndio mbaya zaidi. Hii nayo ndio mbaya. Ushawahi ona bata wameshadinyana? Eh? Wale ambao wameshafuga bata, ama ushawahi ona bata baada ya kudinyana, ni nini huwa ina happen? Kuna utumbo fulani, kuna ile kuni yake inabaki chini ikijivuta, ikirudi ndani pole pole. Hiyo ndo raha yake ya bata, hasikii uchungu. Lakini now it's happening to you. Utumbo wako ama rectum yako imehang, inatoka tu boom, inaanguka chini. Sasa inaanza kurudi ndani pole pole. Can you imagine huo uchungu? Yani mkundu wako utatoka uhang chini, alafu uanze kurudi ndani pole pole kwa uchungu. Eh? Mtu anakuja kukusaidia, anarudisha ndani, anarudisha ndani. Very dangerous, very bad. Number 8, ukifunguliwa boot, wakati tuseme ufunguliwe boot uamue ati sasa unataka kudinya dem, bro, kuni yako haitawahi simama that strong for long. Itasimama tu hivi na imeanguka. Kwa nini? Kwa sababu ndiposa kuni iweze kusimama for long, strong na iridhishe mwanamke, lazima mkundu wako ukaze. Lazima mkundu wako ukaze, ufinye, ndiposa ile kuni iweze kusimama. Inapata support kutoka kwa mkundu. Sasa sababu mkundu haisimami, haikazi, no, nini, sababu mkundu haikazi, kuni haiwezi simama ikiwa strong. That one is something you should know. So we kama umeamua kuenda hiyo njia, hayo ndio mambo ambayo ningependa ujue before doing whatever you want to do. If you are watching this and you are against kudinyana mekundu, please advise, talk to your children, sababu najua kuna vijana ambao wana grow, vijana wana grow. Kuna vijana ambao wamekuwa misadvised kuhusiana na hizi vitu. Maybe anapanga kuelekea huko, but muongeleshe atoke huko. Ama hata hujajua, lakini mkalishe chini muongeleshe. We need to fix this society. Unanichukia eti sababu mimi huongea kuhusu kudinyana? Sasa hii nitakuomba ushare, share, like, weka comment ni nini ambayo unahisi kuwa nimewacha nje Yenye inafaa izungumziwe. And I assure you nitaiongelelea. Nitatengeneza content niiongelelee ama vipi? Thank you so much for watching. See you in my next video.